Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wafanyabiashara wadogo maarufu wamachinga ni muhimu kwa kukuza pato la taifa, na takwimu za Wizara ya Viwanda na Biashara zinaonyesha sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo imetengeneza ajira, kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Hivyo Waziri Mkuu ameziagiza mamlaka zinazohusika na ujenzi wa masoko mazuri unaoendelea maeneo mbalimbali nchini wazingatie na waandae miundombinu kwa ajili ya wamachinga. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo katika kikao na viongozi wa wamachinga kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo baadhi ya wafanyabiashara hao walitoa maoni yao.
Biashara machinga si sawa na kilimo ambapo mkulima anaweza kufyeka msitu mbali na makazi ya wananchi na kufanya uzalishaji. Ili wafanye biashara wa machinga wanahitaji kukutana watu kwenye maeneo yenye mikusanyiko. Na ni dhamira ya serikali kuhakikisha kuwa ujenzi wa uchumi na kipato cha kati ambao Tanzania sasa imefikia utaakisi sura ya maisha ya Watanzania walio wengi. Moja ya njia mahususi ya kutufikisha huko ni kuweka mazingira mazuri kwa kila Mtanzania kuweza kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Na ni ukweli usiopingika kuwa ninyi ni sehemu ya mafanikio katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, sawasawa na kauli mbiu yetu inayosema machinga ni fursa sahihi ya kujenga uchumi wetu. Tunaomba sana tuendelee kutumika katika kujenga uchumi wa nchi yetu.
Umoja wa shirikisho hili sio kumsimamia machinga awe machinga bora, bali kumfanya machinga umachinga kuwa daraja kwenda kwa mfanyabiashara. Itambulike hivyo. Hatuwezi tukawa tuna machinga miaka 10 machinga tu, haiwezekani. Na itambulike pia kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda, basi hii Shiuma iwe ni kiwanda cha kuzalisha wafanyabiashara.